Hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Mosi Soro Sasi akiwa mahakamani hapo alimtaka daktari huyo kuieleza mahakama kuhusu taarifa za kitabibu alionazo na kuelezwa kuwa mtoto X wa kiume wa miaka 6 ambaye jina lake sio halisi ameingiliwa kimwili. Kwa mujibu wa hakimu Sasi, ushahidi huo ni miongoni mwa ushahidi unaendelea kutolewa mahakamani hapo. Kesi namba 57 ya mwaka 2024 inayomkabili Ali Bahi miaka 37, huyu ni mkazi wa kijiji cha Ndaleta wilayani Kiteto. Hata hivyo, shahidi huyo baada ya kutoa taarifa hiyo ya kitabibu, mtuhumiwa huyo alipewa nafasi ya kuuliza maswali shahidi na kumtaka daktari kueleza mahakamani hapo kama anaweza kujua mlalamikaji aliingiliwa na kitu gani. Daktari Latifa akijibu swali hilo la mtuhumiwa alisema yeye hajui kilichotanua na kwamba alichotakiwa kueleza mahakamani hapo ni kama mtoto huyo wa kiume ameingiliwa kimwili. Ali Bahi miaka 37 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Ndaleta wilayani Kiteto mkoani Manyara anashtakiwa katika mahakama ya wilaya ya Kiteto kwa tuhuma za kumlawiti mtoto X ambaye ni wa kiume wa miaka 6 aliyepewa jina ambalo si halisi. Kwa mujibu wa hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Mosi Soro Sasi amesema mahakamani hapo kuwa shitaka hilo ni kinyume na kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2022. Amesema mpaka sasa jumla ya mashahidi wanne upande wa mashtaka wametoa ushahidi wao na wamebaki mashahidi watatu, hivyo kesi imetajwa tena kuendelea na ushahidi. Mshtakiwa amerejeshwa rumande hadi tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2025 kesi hiyo itakaposikilizwa tena upande wa mshtaka kuendelea na mashahidi. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.